Tazame kuhusu eneo hili la ufunguaji wa akaunti nje ya nchi. Katika kama sio miaka miwili iliyopita au mitatu, kulikuwepo na taarifa baadhi ya wabunge wanasema kuna baadhi ya viongozi ambao wamefungua akaunti nje ya nchi. Kuna baadhi ya viongozi wamefanya hivi na vile. Sasa suala la kufungua akaunti nje ya nchi ni kosa kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa? Kwa sababu nilikuwa najaribu kusoma pia hiyo rasimu ya hiyo tume ya kusanya maoni. Nilisoma na nikaona kwamba rasimu inapinga, haitaki kufungua kabisa benki nje ya nchi. Katiba inayopendekezwa inasemaje katika eneo hili?
Sasa labda tuanzie kwenye katiba hii ya mwaka 77 ya sasa. Hicho kipengele hakipo kwanza, tuanzie hapo. Kwa hiyo ni improvement kubwa. Tukija kwenye hiyo inayosema rasimu ya tume. Rasimu ya tume iko kwenye ibara ya 16 ambayo inasema kiongozi wa umma hatafungua au kumiliki akaunti ya benki nje ya Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kwa namna ambayo sheria ya nchi zinaruhusu, na hataomba au kupokea mkopo au faida yoyote kwa namna au mazingira ambayo yanashusha hadhi ya heshima ya utumishi wa umma. Labda la akaunti ya nje ni hili la A. Hatafungua au kumiliki akaunti ya benki ya nje ya Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kwa namna ambayo sheria. Sisi
Hiyo ndio rasimu ilikuwa inasema hayo sasa.
Hii ni rasimu.
Katiba inasemaje?
Katiba inasema hii ni ibara ya 29 ibara ndogo ya pili b. Anasema bunge itatunga sheria itakayoweka pamoja na mambo mengine masharti ya kufungua akaunti za nje kwa kiongozi wa umma.
Yes.
Kimsingi sasa, ukiangalia manake lilivyoandikwa hili halipishani na kilichoandikwa na tume. Labda nirudie. Wanasema tume inasema kiongozi hatafungua au kumiliki akaunti ya benki ya nje ya Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kwa namna ambayo sheria za nchi zinaruhusu. Kwa hiyo wameweka marufuku, alafu wanasema sheria. Na huku si tumesema sheria, bunge atatunga sheria itakayoweka pamoja na mambo mengine masharti ya kufungua akaunti ya nje. Sasa sisi tumeweka hivi kwa nini? Kwa sababu ukipiga marufuku moja kwa moja, tumeangalia kwa mapana zaidi. Akaunti za nje watu wanafungua, inawezekana watu wanaweza kufungua akaunti ya nje labda pengine kwa ubadhirifu, ni sababu moja hapo. Lakini mtu anaweza kafungua akaunti ya nje kwa sababu ya matakwa mahususi. Nitakupa mfano. Viongozi wa umma huwa wanakwenda masomoni. Sasa kiongozi wa umma akienda masomoni, amepewa pesa yake ya matumizi, aweke kwenye sanduku lake ili asifungue akaunti kwa sababu katiba inakataza. Akitaka hela ya kula anarudi kwenye mkusu wake, sanduku lake la chuma. Hapo utakuta kiongozi kama akienda masomoni ni wajibu awe na akaunti ya nje. Lakini la ziada ni kwamba tuna mabalozi ambao wako nje.
Nafanya kazi kwenye balozi.
Balozi ni mtumishi wa umma na ni kiongozi. Sasa na balozi akitaka kulipwa mshahara wake arudi na viroba huku Tanzania, tupachike tumpe hela zake kwenye viroba, apande ndege ndo ende navyo. Kwa hiyo tuliangalia mambo mengi tukaona hapana, ni vema masharti ya kufungua akaunti za nje kwa viongozi ya umma yawekwe kwa mujibu wa sheria. Sasa ndio itaainisha ni wakati gani ambapo labda pengine kiongozi wa umma ataweza kuwa na akaunti, ni wakati gani kiongozi wa umma hawezi kuwa na akaunti, kwa sababu ukiweka tu kama blanket hivyo unaweza kujikuta, maanake katiba kuibadilisha vipengele ni kazi kubwa, tofauti na kwenda kwenye sheria. Kama unaona pengine haja imekuja kubadilisha, ni rahisi kubadilisha sheria kinyume cha kubadilisha katiba.
Na itaelezea sheria ni kwa muda gani huyo kiongozi anaweza akawa na akaunti yake kule nje, na itahakikisha nadhani kwamba anaporudi amemaliza shughuli zake kule nje, ile akaunti kaifunga au vipi.
Sawa sawa.
Kwa mfano wewe unakuwa mfanyakazi kwenye ubalozi, kama alivyoeleza Francis, hutategemea kwamba kila wakati unapokuwa na matumizi, unahitaji matumizi upate hela kutoka kwenye akaunti yako ya nyumbani. Unakuta kuna benki nyingine hazina contacts, hazina au nani cooperation na benki za kule.
Okay.
Sasa wanafahamu kwamba wewe unapokuwa kule nje kwa muda fulani kama balozi, mfanyakazi kwenye balozi au mtumishi wa umma ambaye yuko kule katika shirika la kimataifa, Basi unakuwa na haki ya kuweza kufungua hiyo account kwa wakati utakapokuwa kule.
Utakapokuwa kule.
Unapomaliza muda wako unarudi nyumbani. Sasa hakutakuwa pia na umuhimu wa wewe kuwa na hiyo account kule nje, maana umesharudi nyumbani.
Kwa sheria itaweka utaratibu huo.
Mimi na hakika kabisa kabisa watakaa na kuangalia utaratibu utakuwaje. Lakini kama alivyosema mwenzangu ni kwamba hakuna tofauti kuangalia kilichoandikwa hapa, ila hapa kidogo imefafanua zaidi.
Sawa sawa. Tutarejea, ingawa pia wakati mwingine kumekuwepo na mitazamo pia ambayo ya kutokueleweka kwamba inaonekana katiba hii inayopendekezwa baadhi ya masuala mengine kama maadili inaonekana haitazami, imejaribu kuyaweka pembeni. Nitakuja kutoa mfano wa yale ambayo amekuwa yakizungumza kujua kwamba ukweli wake ni upi hapo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja, na hivi sasa ni fursa yako wewe mtazamaji na hali kadhalika msikilizaji unayetufuatilia katika matangazo haya kupiga simu na kuuliza maswali yako au maoni yako katika haya ambayo tunajadili katika kipindi hiki. Tunatazama kipengele cha maadili na matumizi, maadili na miiko pia ya uongozi katika katiba inayopendekezwa. Lakini pia utatutumia ujumbe wako kwa njia ya Facebook au kwa njia ya Twitter katika TBC1. Unaweza kuingia katika mtandao wako huo na kuweza kututumia ujumbe wako, nami nitapokea simu yako kuanzia sasa, lakini pia na ujumbe wa Facebook, wa Twitter na kadhalika, nitaendelea kupokea ujumbe wako. Na wakati nasubiri kupokea simu sasa kutoka kwa watazamaji na wasikilizaji, kuna hili ambalo nimelisema kwamba kuna mitazamo au kuna dhana kutoka kwa baadhi ya watu kwamba inaonekana katiba kuna maeneo mengine ya maadili imeyaweka pembeni, haikuzingatia, na hasa katika tunapokuja katika swala zima la uongozi. Mathalan, kumekuwepo kuna kipengele kwamba kwa nini mawaziri watokane na wabunge. Kumeendelea kuwepo swala hilo kwamba sasa huoni kwamba tukisema kwamba huyu ni mbunge tunampa tena uwaziri, kwa hiyo utashindwa kuiwajibisha serikali iliyoko madarakani. Tutataka kupata ufafanuzi wenu hivi punde, lakini nipokee kwanza simu hii. Halo, habari za usiku huu? Halo, tafadhali punguza sauti ya redio yako au ya televisheni yako, alafu nazungumza na nani kutoka wapi?
Nimeizima kabisa. Gabriel Zakaria, habari hapo studio?
Njema kabisa, naongea na nani huyu kutoka wapi?
Hapa unaongea na Vitalis Matosha, napiga simu hii nikiwa kisiwani huku Sumbawanga, mkoa wa Rukwa.
Vitalis nani?
Vitalis Matosha, niko Sumbawanga huku mkoa wa Rukwa.
Ndiyo bwana Matosha, habari za Rukwa?
Habari za Rukwa ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo na tunaendelea kuwajibika kuhakikisha tunalijenga taifa letu kama jinsi mnavyowajibika hapo mitamboni.
Karibu kwa maswali yako au maoni yako.
Asante sana. Kiukweli kwanza mimi niwapongeze waheshimiwa kwa elimu kubwa wanaoendelea kutupatia, hususan swala zima la katiba inayopendekezwa. Lakini kitu ambacho ningependa kuuliza, katiba yetu hii ambayo ndo bado tunaitumia ya mwaka 77, mimi nadhani lazima ina kipengele ambacho kinambana mfanyakazi wa taasisi za umma kuhakikisha anakuwa na maadili ya uongozi. Lakini kitu ambacho nimekuwa nikikishuhudia Bwana Gabriel Zakaria, tumekuwa tukishuhudia baadhi labda ya viongozi wakituhumiwa na kashfa mbalimbali. Na kitu ambacho ningependa kuuliza, je, kama kweli katiba yetu ya mwaka 77 ina kipengele hiki ambayo kinalinda maadili ya viongozi wa umma, na wanapokuwa wametuhumiwa moja kwa moja wanakuwa wamekiuka katiba, ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya kiongozi huyu ambaye anakuwa amevunja katiba? Kwa sababu lazima kuna kipengele kinachombana kiongozi huyu aweze kufata maadili. Siwezi kuamini kama katiba yetu ya mwaka 77 Bwana Gabriel Zakaria haina kipengele kinachombana kiongozi wa umma. Kwa hiyo ningependa wanifafanulie ni sheria ipi inayombana kiongozi ambayo tayari moja kwa moja anakuwa ametuhumiwa kwa ajili ya ubadhirifu labda wa kifedha za serikali. Ni sheria ipi ambayo inambana huyu kiongozi? Kwa sababu tayari moja kwa moja anakuwa ameshaivunja katiba. Ni sheria ipi inayombana kiongozi anayevunja katiba? Kazi njema Gabriel Zakaria hapo studio. Asante sana na washukuru kwa elimu
Sawa sawa Vitalis.